Anadaiwa kupora mali za bilionea huyo. Polisi Dar es Salaam pia wamepata kigugumizi. Mzee unatembelea kwenye mitandao kidogo.
Hapana.
Gazeti la Raia Mwema hilo.
Yaani mgeni sana leo huko.
Hapo kwa Makonda.
Sijafika fika sana.
Sasa kama ukufika polisi kupata kigugumizi inaweza kama ndo tabu kwako na wewe.
Polisi kupata kigugumizi. Polisi kupata kigugumizi ni kwamba kuna malalamiko aliyatoa mtandaoni kwamba ametishiwa amani na kuporwa, nafikiri ni ardhi. Wakamwambia kwamba aripoti, hawezi kufanyia kazi malalamiko ambayo yanatolewa mitandaoni.
Kwa kulalamika. Watu ndio walivujisha ile video.
Ala.
Lakini sasa kwani kazi ya jeshi ni nini? Si kulinda usalama wa raia na mali zake.
Yaani ukiwa unaripoti huko mitandaoni, yani uhangaike na wewe au?
Aya, sio kuripoti sasa umeshapata taarifa mtu alalamika. Sasa umeshaona kuna njia moja.
Umepata taarifa kutoka wapi?
Kuna utaratibu.
Yaani si umeona?
Umepata taarifa kutoka kwenye kilabu cha Mama Kibonge?
Mbege.
Bana, sisi tulivyosikia na mimi nilivyosikia tulisikia hivi.
Na kila unachokiona hapa, iwe ni lift, iwe ni AC, iwe ni nini, ni mali yangu na risiti ninazo. Na huyu unayemwona huyu ni mdogo wangu ambaye alikuwa anasimamia ujenzi wa jumba Mwanza. Akatoka kule 2018 ndio alisimamia kufanya hii yote unayoona hii. Sasa unakuja hapa pale sasa mimi bana, kwa heshima yangu siwezi kugombana. Sawa, taarifa viongozi, ngoja tutulie. Sasa leo naambia sheria, kwa sababu Mungu kuna baadhi ya vitu vingine vya watoto. Wote wengine tunachukua hapa, wanaenda kutumia kule. Hao hapana pa kukaa, ndio watengenezwe kunyuma kama sema kama watimua wote. Tunaendelea kusubiri, naambiwa kuna ujenzi umeshaanza. You cannot sit down and wait. Sasa kumbe hapa kinachotumika tu ni ubabe, kwamba unaweza kuwa ubabe, na kama angekuwa yeye na malalamiko, RPC wako kamtafuta, sio leo, sio jana. Na huyu hasa jeshi la wananchi wote, viongozi wote wanajua wanamtafuta, ni anaendelea huku, anaendelea kufanya nini? Huyu ndio anatumia maji kutangaza kwamba kama ndio umeamua kudhalilisha na kutumia watu, fanyeni, lakini kwa mali yangu siwezi kufanya. Nimekaa kwenye huu mkoa, sijawahi kudhulumu mtu. I have a contract tangu 2013 ya kununua, ya yeye kusaini kuhamisha ownership kuja kwangu, ya kila kitu ambacho nilipopeleka ardhi yenyewe ilipopita tu hapana, huyu ni utapeli.
+255 Front Page. Front Page.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam analalamika hapo kutapeliwa.
Mm. Mhm.
Na anatapeliwa na kimsingi gazeti hili limeandika ndio huyo sijui.
Sio magazeti limeandika.
Gazeti limeandika GSM anasema hapatoshi, adaiwa kupora mali za bilionea huyo, polisi Dar es Salaam wapata kigugumizi. Lakini yeye mwenyewe ndo anasema amekaa muda wote hapa Dar es Salaam hajawahi kudhulumu mtu. Na inavyosemekana ile nyumba ambayo sisi tuliiona pale kwenye mitandao ilikuwa ni ya jamaa huyo tajiri.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akapewa ownership. Kwa mujibu wa maelezo umesikia hapa, alihamisha ownership kutoka kwa makubaliano ambao wanajua wao kutoka kwake, akiwa mkuu, sasa inawezekana akiwa mkuu wa mkoa kabla mkuu wa mkoa 2018 alikuwa ni nani?
Ndio. Akiwa mkuu wa mkoa, si ndio? Ndio, nadhani mkuu wa mkoa.
Bado ilikuwa tayari. Kwa ikahamishwa ownership kutoka kwa huyo tajiri ambaye ametajwa hapa na ile gazeti.
Mm.
Alafu ikahamishiwa kwake. Kwa ile ni mali yake.
Mm.
Alalamika hapa amesikika. Kwa hiyo tajiri anasemaje?
Sasa jinsi hatujampata. Maana yetu angekuwa tumempata tukasikia.
Tungepata na upande mwingine. Na huu ni mzani wa upande
Huyu si
Semaje?
mmoja.
Mimi sio. Yule sio mtu wangu wa karibu sana.
nani?
Ndio tajiri.
Saleje?
Yule Salehe huyu hapa wa nani?
Sale Jembe.
Huyu mtu wakati hapo.
Cameraman wetu. Huyu wa katikati huyu Zeluzelu.
Mbona mna chuki zenu?
Au
Naomba niwahi.
mimi namuitaga Giriki.
Naitwa Daktari Maimartha Jesse, daktari mwenye PhD yangu. Karibu sana Mr. Kuku Farmers. Kwa sasa hapa Mr. Kuku Farmers tumefungua nafasi zaidi ya laki.
Mm.
Nataka Giriki.
Mwenyewe anasema ni Mwarabu.
Kuja na majina yake.
+255 Front Page. Front Page.
Mimi anasema ni nani sijui.
Sasa huyu usiende huko.
Huko utaonekana unabagua ngozi. Usifanye hivyo.
Endelee.
Kwa hivyo sasa tukuachie kazi hii eh?
Mimi nadhani kuna mambo mawili au matatu ambayo pengine kwa ushauri ili tuliache hili jambo mikononi mwao wao wenyewe, Chuma na Richard na Happy, kwa sababu kwanza sasa hivi tukijadili sana, nani ajuaye yaliyo nyuma?
Hakuna.
Wakati wanauziana Richard hukuwepo, wakati wanapeana wanakusainiana hatukuwepo, wakati wanakuwa marafiki wanatengeneza nani yao sisi hatukuwepo.
Na isitoshe pia ni kama mambo ya mtandaoni sio official.
Pengine wewe unataka kuuliza kuhusiana na how come zile mali ni zaidi ya bilioni 2, how come mtumishi wa umma na anaweza akamiliki.
Ngoja nikwambie, kama mtumishi wa umma, si ndio? Labda alikuwa na makubaliano na huyo bosi huyo anayeitwa sijui, ndio maana yake sasa sisi hatuelewi.
Kwa misingi ipi sasa ndo tunajaribu
Unajua wakati mwingine mtu anaweza tu akasema bana, wewe mimi nimekupenda kwa sababu ya
hivi mwisho wa kumiliki, yaani ukiwa mtumishi wa umma unatakiwa kuwa na utajiri wa kiasi gani?
hauna limit.
Kuna limit, kuna sheria za uongozi
Hapana.
Kweli?
zipo kwa mujibu wa sheria ya maadili.
Hauna mimi kwa jinsi ninavyoelewa.
Kwa sheria ya maadili ya utumishi wa umma kuna kiwango hutakiwi kuvuka.
Ndio. Mimi ndio. Mimi ninavyoelewa, mimi ninavyoelewa Chuma ni kwamba huo utajiri wako, si ndio? Hauwekewi limit isipokuwa ni utajiri ambao uwe unatokana na mali yani na vitu ambavyo viko wazi. Kwa mfano mimi nilikuwa na mzee wangu mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini, alikuwa ni waziri, si ndio? Alikuwa ananiambia kwamba kila mwaka wanakwenda kurekebisha kama umeshuka au umepanda. Kwa hiyo kama umepanda, yeye alikuwa ananiambia alikuwa na hisa. Aliwahi kutuhumiwa kipindi fulani kwamba anamiliki nyumba moja kubwa sana ya kifahari na nini. Kwa hiyo watu wakaanza kupiga kelele wakasema ile nyumba ina zaidi ya bilioni 1.
Sawa.
Umeona? Ina zaidi ya bilioni 1. Sasa akasema ni yani huyu ni waziri tu anamiliki nyumba ya bilioni 1. Mimi nikaenda kufanya naye mazungumzo. Akaniambia kwamba ile haifiki bilioni 1. Kwa hiyo vielelezo nilivyo navyo vinatosha.
Na hata ikifika kwani kosa iko wapi?
Kwa hiyo yeye akaniambia kwamba hata kama ingelikuwa imefika, akanieleza kwamba yeye ameoa mke, mke wake anafanya kazi, wana hisa zaidi sijui ya ngapi kwenye makampuni tofauti tofauti, yeah. Unaona, wanapokea. Kwa hiyo akaniambia mlolongo mzima wa fedha na mshahara wake na nini, akasema hata kama ingelikuwa imefika hivyo nisingeonekana nimemwibia mtu yoyote.
Yaani hapo cha kuhoji ni kwamba anapataje tu mali.
Kwamba namiliki kihalali.
Kama mali anapata kwa uhalali, kwa nini mtu asimiliki? Miliki unavyoweza.
Kabisa. Na
Kwa
Yes, miliki unavyoweza.
pengine kwa hiyo umekwenda sawa sawa.
hakuna ukomo, hakuna limitation kwamba
No limitation.
Na kwa hiyo Chuma, unachokizungumza sasa, kama yule bwana mkubwa alimpa Aliyekua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mali hizo za bilioni hiyo, tunalazimika tumuulize alimpa kwa sababu
katika
Kwa misingi gani?
gani?
Ndio hiyo tulikuwa nauliza yeye.
mazingira gani eh?
Lakini mmoja kati ya ukisoma magazeti kwamba inasemekana pia alitishiwa risasi. Mimi nasema kwa sababu
Nani tena jamani?
Imeandikwa?
imeandikwa kwenye gazeti.
Jana hiyo ilikuwa gumzo kwenye mitandao Chuma.
Sasa swala la msingi inakuja, alitishiwa na nani?
Huyo alitishiwa risasi sasa.
Na kama ametishiwa alienda kuripoti?
Yaani unajua kutishiwa risasi au bunduki?
Bundu.
Yaani hiyo nimeinukuu kama ilivyo kwamba
Kutishiwa risasi sio
ametishiwa kupigwa risasi.
Sawa, umeleka sawa.
Ametishiwa kupigwa risasi. Bunduki unaweza kupigwa hata kule nyuma. Umeona bana? Kwa hiyo swala linakuja hivi, ametishiwa na nani? Je, ameenda kuripoti sehemu husika? Ukiongea kwenye mitandao bado sio rasmi. Hizo ni story kama story zingine.
Na aliyekuwa akilalamika hivyo ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini sisi tumesikia zile, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tuna validate, yani tuna okay, anyways, I'm going to tusiende huko.
Ndio maana nikwambia Chuma, sasa hivi tujizuie kusema.
Tuseme tusiende sana.
Maana hatujui.
Tujizuie kusema kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo hatuvielewi. Mimi nadhani kwa sababu limefika hapo lilipofika, si ndio?
Subiri moto wake.
Tusubiri.
Penye moshi ndio pana
Tusubiri. Huu sasa hivi si moshi huu,
Kwa sababu
huu ni moshi.
tusubiri uwake.
hata hizo mali alizopokwa wakati anazimiliki yeye alizipataje?
Hata tuambia tutajua.
Zilitokaje kwa huyo ambaye amempoka, si ndio? Kwa hiyo lazima vitu vingine hivi bwana.
Lakini huyu anayetajwa naye yeye ni mfanyabiashara na uwezo kwa nayo hiyo
Hata jeshi la polisi
Na
eh?
Ndio.
inajulikana.
Mali ilikuwa ya Jaji Manyota, mimi nikaipata mimi, imekujaje kwangu? Baadaye Manyota akaja kunipoka. Umekwishaelewa?
Na mimi hata jeshi la polisi mimi nafikiri natafsiri kama ni busara ya hali ya juu na wameingia tu kwenye utu, kwa sababu kesi ya Makonda pengine haja ripoti kesi, hajaenda kushtaki.
Na ndicho alichokizungumza kwenye gazeti.
Ndio.
Amezungumza kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Jumanne Muliro.
Yeye anadhulumiwa, kwa nini hajaenda kuna nini?
Ndio.
Akasema yani kwamba hizo habari ziko kwenye mitandao, wao hawajazisikia, na kama hilo swala lipo kweli akaripoti polisi.
Ndio. Kwa hiyo hii kauli ya kamanda, hii kauli ya kamanda, si ndio?
Ili haki itendeke.
Inaweza kama maoni. Ni sasa nikipita kwenye page ya Global Publisher
Tena kwa upendo.
Sasa kwa nini walikuwa wanamzuia kujenga maskini?
comment
Yeah?
Mbona hadi msibani alienda? Na mwenyewe anasema
Kwenye msiba wa yule tajiri au
Alipokuwa amefiwa na
hadi msibani
tumtaje huyo tajiri?
babake.
alienda.
Kwani tunaogopa kusema GSM?
Alipokuwa amefiwa na babake juzi tu.
Anasema hadi msibani naye pia
Kwa GSM pale alienda.
alienda.
Alafu GSM ndo anamletea tena matata. Hivi inawezekana kweli? Hivi kwa GSM jinsi alivyo kweli na yeye anaweza akawa anataka kumpiga mshikaji
Hatujui kitu.
Nani?
GSM.
Kutaka kumpiga nani?
Mkuu wetu wa mkoa.
Aliyekuwa
wa zamani.
Aliyekuwa
Mkuu wa mkoa wa zamani.
kumpiga kwa maana ipi?
Yaani
Yaani kumdhulumu.
Kumdhulumu.
kumuingiza chaka.
Sasa tunategemea mali ya nani?
Haiwezekani.
Maana nasikia jamaa anampunga
Hai.
nani sasa?
kutosha. Si GSM si wana hela ya kutosha.
Kumbe.
Sasa paka uende ukaanze kuvutana na Makonda kwa bilioni 2 wakati unadhamini sijui bilioni sijui ngapi huko sijui nini unatoa nini.
Mtu chake ni chake tu,
Una Yanga yako.
Umeona?
haijalishi, na hela waga hazitoshi.
Au unajua ikani chake wakati kina ugomvi hiki?
Yani mimi nimesema kulingana na jinsi anachokizungumza kwamba iweje uende ukachukua kitu cha mtu wakati wewe tayari unavyo. Kitu kama ni cha kwangu ni halali yangu, haijalishi kwamba ninavyo ama sina. Sini yake yangu, ndio kitu ambacho nazungumza mimi.
Yaani kiufupi sisi tubaki katikati kama marefari.
Sina upande.
Kwamba bwana hatujui haki ni ya GSM, hatujui haki ni ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa zamani Paulo Makonda, yani hatujui hii ipo kwa nani.
Makonda.
Kwa sababu naam.
Na wata
Washauri sasa. Washauri wewe si hebu shauri. Mtoto wa chifu shauri.
Mimi nisema nitoe ushauri kwa hili kwamba mimi naanzia moja kwa moja kwa mlalamikaji.
Shauri, washauri Shauri Makonda.
Kwa sababu mlalamikaji ndio anaenda kufanyaje, kuanzisha.
Ushauri kwa hawa wawili jamani.
Yes, ushauri ndio inawezekana kwa sababu wale ni Watanzania kama Watanzania wengine, kwamba kwa RC wa zamani wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwa kuna uwezekano wa kwenda kwenye vyombo
Haya, endelea na ushauri baba.
Husika.
husika kwa ajili ya kuweza kumsaidia kisheria zaidi na kuweza kufanya uchunguzi. Umekwisha, kwa sababu unaposema umepokwa, of course unalalamika, labda umetishiwa kupigwa risasi, si ndivyo? Sasa kuna mamlaka husika ambao wanaweza kumsaidia kupata haki yake. Maana yake huyu ambaye amemtishia atapatikana, huyu ambaye anampoka mali atapatikana, atazungumza na yeye kwamba imekaeje. Ndipo baadaye sasa itafikia hatua wataamua na maamuzi yatafikiwa. Kama kesi inaenda mahakamani, watafika mwafaka bana, mwenye haki ni Makonda, ambaye hana haki ni GSM, au mwenye haki ni GSM, ambaye hana haki ni
Ila
Hebu
Makonda.
kwenye gazeti la
sema
So lazima tuzipe mamlaka.
Nipashe, hakutaja kwamba anamlalamikia nani, alisema tu kwamba ametishiwa.
haya.
Kitu kama hicho.
Kwenye kutishiwa ni sawa, lakini kwenye kudhulumiwa si
Na kamanda kwenye gazeti la Raia Mwema.
anataja yule aliyemdhulumu. Sasa mimi nafikiri, ngoja nikwambie Richard, siri iko moja siku hizi.
Ndio.
Nilikuwa juzi hapa niliwaambia wanangu, nikamwambia nyinyi duniani sasa hivi dunia ziko mbili.
Ndio.
Ya mtandaoni.
Kuna dunia hii ambayo tunaishi sasa hivi hii hapa. Hii ya nani vibanda umiza nini na nini, umeona hiyo ni dunia yetu.
Tunaonana hii.
Ndio.
Alafu kuna dunia ya Instagram, Twitter, na yani ile dunia yake na Chuma, Malik Mansur.
Ndio.
Sasa ile dunia hiyo ninayokuambia hiyo ya Instagram, hiyo ni dunia yenye nguvu sana sasa hivi.
Kweli.
Yaani ni kama vile mwizi. Yaani wewe ukiwa saizi unakimbizwa na kibaka, huwezi kukimbia tu kwa sababu umemzidi mbio. Unapiga kelele, mama anataka kuniua.
Unahitaji msaada.
Ndio sasa majirani sasa ndio wanasikia kwamba huku kuna mtu anataka Sasa hivi ukianza kudhulumiwa, si umenielewa?
Kuuawa. Ndio.
Au kama kuna jambo linakutishia, unachokifanya wewe unapiga kelele Instagram.
Ndio.
Hivi leo waziri mkuu kaamka anajua.
Kuna staili mpya kupiga makelele.
Yaani sasa hivi leo hii waziri mkuu kaamka anajua Makonda anataka kudhulumiwa. Umenielewa? Kuliko ingeenda kimya kimya tu pale kwa Muliro, sijui kwa nani akazungumza. Yaani wewe mtoto wa chifu leo usingekuwa unajua.
Sasa umeona
Umeelewa? Yaani leo hii rais wa Jamhuri ya Muungano anajua.
sasa sisi kujua na watu wengine kujua bado haiwezi kumsaidia Makonda.
Sasa baada ya
Cha zaidi inaweka tu awareness kwamba kuna hili linaendelea, basi haiwezi kumpa haki.
kujua, wewe sisi sote si ndio tumejua. Sasa hivi sasa yani leo hii hivi unavyo kwa sasa hivi inawezekana kuna mtu alinipenyezea, yani leo ndio alikuwa ananyoosha suti kipindi fulani.
Nani?
Huyo mkuu wa mkoa zamani.
Muda huu.
Ananyosha suti sasa, si ndio?
Gazeti la Uhuru.
Sikaitwa.
Sikiza bana.
Ndio anaenda sasa polisi.
Acha historia yako. Ananyosha shushu. Shuti ya nini?
Plus 255
Bwana, vitu vingine.
Tuna mambo mengi.
Front Page.
Ananyosha shushu.
Gazeti la Uhuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.